Wengi ambao wanafanya mziki kwa kazi gani, lakini pia kuna wengine ambao wanafanya mziki kama biashara, wengine wamedelay tu bila kuweza kujua kwamba mziki ni faida. Lakini swali kubwa ni hili, ni kwamba wasanii ambao wanashindwa kufanya kama jinsi ambavyo Nandy anafanya, ni kwamba muziki umewashinda au ni kwamba hawajajua wafanye nini kuweza kupata faida kwenye muziki? Swali kubwa ambalo nimeweza kuingia nalo leo, lakini pia mtaani nao wameweza kuzungumza ya kwao kuhusiana na show ambazo anaziandaa Nandy. E bana, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Kaskazini Mix na leo tupo kitaa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na raia ambayo wanapatikana maeneo haya, pia tuweze kupata mawazo yao. E bana, niko na mwamba hapa tunapiga naye story nini, naona pochi, mikanda kama kawa, au sio?
Fresh.
Unaitwa nani bro?
Naitwa Modesti Jerome Aniseti.
Bana, pochi pochi, mikanda, biashara inaenda, au sio?
Mdogo mdogo. Fresh.
E bana, poa. Mwanangu, nataka tuzungumze kitu kimoja. Nandy unamfahamu?
Ndio nampata.
Unampataje Nandy?
Nampata kama msanii wa Bongo Flava Tanzania.
Nyimbo yote ya Nandy unaijua?
Ya, na zipo.
Tajie moja ambayo unaipenda sana.
Kivuruge.
Kivuruge.
Ya.
Kwa nini Kivuruge mzee?
Kwa sababu ukijaribu kusikiliza vizuri ule wimbo ni kwamba maneno tu yani ndo yanamvuta mtu, so vinanda wala nini, maneno tu yani.
Okay, niko na dada yangu hapa ambaye nimemkuta hapa maeneo haya. Mambo vipi dada?
Safi.
Uko poa eh?
Niko poa, sijui.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Epi.
Eti umependeza?
Kawaida tu.
Nani kakupendezesha hivyo? Au ni wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe.
Au sio? Hivi msanii Nandy unamjua?
Ya, namjua.
Nandy unamjuaje?
Namjua kama msanii, mwanamuziki.
Kuna nyimbo moja ya Nandy unaijua?
Yeah.
Nyimbo gani ile?
Kuna bado nagusagusa,
Ninogeshe.
ninogeshe, pia kuna ile nini nimeisahau kidogo.
Okay. Oya, niko na mwanangu hapa ambaye yupo katika mishemishe zake hapa. Brother, mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Bana, unaitwa nani bro?
Ah, mwanangu mimi naitwa Manyonyi mwanangu.
Bana, hizi ni chapati au ni nini?
Ah, hizi manda mwanangu za sambusa hizi.
Manda.
Eh.
Hizi manda ndo zinatengenezwaje?
Ndio kama hivyo unavyoona mwanangu, hizi kwa ngano nini unatengeneza tengeneza kama chapati lakini sio chapati.
Eh bana, Nandy si unamjua eh?
Eh, namfahamu mwanangu.
Unamjuaje Nandy?
Ah, ni msanii wa Bongo Flava.
Ngoma moja ya Nandy ambayo unaijua?
Eh, nafahamu fahamu nyimbo zake.
Mambo vipi bro?
Afresh bro, inakuwa kama kawa.
Kama kawa. Eh bana, hapa naona meza meza nini?
Kama unavyoona kama kawaida.
Vitanda kama kawa. Ko Nandy unamjua?
Ya, namjua.
Unamjuaje Nandy?
Yaani ni msanii. Namjua kama
Ngoma moja ambayo unaijua ya Nandy.
Kivuruge.
Kivuruge. Kwa nini unaipenda ngoma ya Kivuruge?
Ngoma tu yenyewe, maana watu wengi wanavurugwa sana. Yaani amehusiana, yani mapenzi, yani amelenga mapenzi sana kwenye ngoma.
Ulishawahi kuvuruga na wewe bro?
Hakuvurugwa? Nishawahi kuvurugwa.
Bana, Nandy ni moja kati ya wasanii ambao sasa hivi wameonekana kuweza kuwa na show zake mwenyewe tofauti na wasanii wengine wa kike. Umeona? Sasa hivi kuna Nandy Festival ambayo wapo Tanga kule sasa hivi. Ukiwa kama mshabiki wa Nandy na lakini pia kuna wasanii wengine wa kike ambao wanafanya muziki kama ambao wanaofanya Nandy, unaweza kuwashauri kitu gani ili waweze kuwa kama Nandy?
Nadhani uwezo Nandy kwanza nadhani alitoka THT kama sijakosea. Nadhani uwezo aliotoa kule, elimu aliyopata kule, elimu ya muziki, yani licha ya kipaji tena ukiongezea na elimu aliyoipata nadhani ndio inasababisha yani Nandy aendelee kupaa. Kwa cha kuwashauri labda waangalie nyao zake, wazifuate, nadhani watafika mbali na wao.
Hivi unahisi ni kwa nini wanaridhika mpaka wanashindwa kufanya hivi?
Ni kutokana kuwa labda waro wengi wanaingia kwenye muziki, yani labda wanakuwa na maisha fulani hivi, maisha magumu nadhani. Sasa wanavyoona yani washafikia stage fulani ambao yani hawakutegemea, waro wengi waga wanalizika.
Naamua kula tu bata.
Ndio hivyo brother.
Bana, umetisha sana mwana.
Fresh.
Kikubwa tu ni kwamba mimi navyoona ni kikubwa ni wamshirikishe Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi navyoona Nandy na wao ni tofauti, kwamba wao yani kabisa sana kwenye mambo ya dini kwanza. Kwa hiyo kila kitu pia ukimshirikisha Mwenyezi Mungu unaweza. Pia na ile kujitumatuma, ujue yule anajituma pia. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Hivi tofauti na Nandy ni msanii gani wa kike ambao unamjua hapa Tanzania ambaye anafanya vizuri?
Anayefanya vizuri Lady Jaydee.
Lady Jaydee.
Washauri wasanii wa kike ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava ambao wanakuangalia sasa hivi wafanye kitu gani ili waweze kuwa kama jinsi ambavyo sisi tunataka?
Yaani point yangu itabaki pale pale ni kujituma tu.
Kujituma.
Ya, kila kitu ni kujituma.
Okay, bana, shukrani sana.
Asante, karibuni tena.
Mwanangu mimi nawashauri labda kujituma zaidi. Unatakiwa unajua unapofanya kitu chako ni bora zaidi unapofanya kitu cha mtu mwingine. Kwa hiyo inakuongezea hata ile ubunifu zaidi unapofanya kitu chako. Kwa hiyo unaangalia weakness zipo wapi ili niweze kufanya movement. Yaani iko hivyo yani.
Au sio? Bana, fresh sana.
Poa mwanangu.
Naitwa nani mzee baba?
Mi naitwa Fletcher wa mitindo, wengine wanapenda kuniita Kiroho Safi.
Nini unaitwa wa mitindo mzee?
Basi tu wauni si wananielewa mitupio nini, usione napaka rangi, kuna siku zangu nachomoka babu kama kawaida.
Tayari. Wakai kusema sijui tuma na ya kutolea.
Siku hizi tunakanyaga. Kitu kikubwa ambacho mimi naamini kwanza uongozi. Ina maana Nandy kitu anachokifanya kutokana na uongozi ambao yeye unamsimamia, na ukiangalia sasa hizi teknolojia imebadilika, teknolojia inakuwa kubwa. Zamani wasanii walikuwa wanategemea mpaka show labda itokee show kubwa aitwe, lakini end of the day kwamba siku hizi wasanii wenyewe wasubiri show. Ina maana kitu kikubwa ambacho wao wanafanya show zao wenyewe. Na ukiangalia kwa wenzetu Marekani huko ilikuwa kawaida kina Chris Brown anaandaa show yake, anaingiza watu wengi, watu wengi wanakuja kumwangalia, tofauti na Bongo. Bongo mpaka ije Fiesta sijui ije nini ndio watu unakuta msanii unamuona hapo. Sasa wasanii hiyo saizi wengi hawasubiri, kwa sababu kwanza wameamini wao wana mafans, na ile kiuhalisia unajua jinsi gani watu wanakukubali. Ndio maana unakuta siku hizi msanii kama msanii kama Nandy alivyofanya, anataka kwenda kuangalia watu wangapi wanamkubali, kwa sababu watu wanaenda kwa ajili ya Nandy. Kwa hiyo mimi niseme kitu kikubwa kwamba kwanza ni jambo kubwa analofanya, na nimpongeze na management yake, kiuhalisia wameona mbali sana. Na hii mimi nataka kuambia wasanii wengine kwamba nao wafanye kama Nandy, wafanye kama anavyofanya Diamond. Hata wao wanaweza, kwa sababu kuna watu wanawakubali, nao wanaweza wakafanya watu wakajaa, kesho na kesho kutwa muziki wetu ukafika mbali.
Au sio?
Kama kawaida.
Bana, umetisha sana.
Sana babu.
Mimi nachoshauri wapambane tu kama alivyofanya dada yetu Nandy, wapambane tu ili waweze kusongesha mziki wetu. Si unajua sisi tunapenda mziki mzuri, unaona? Kwa hiyo hivyo yani.
Kwa rais, kwa nini wasanii ambao wana nani kama Nandy ni wachache? Hao wengine tatizo nini? Wanafeli wapi?
Kusema kufeli, mimi naamini ni yani naamini ni ubunifu tu wa mtu. Wapambane tu yani kama nilivyosema mara kwanza, yani wapambane. Unaona? Kwa sababu ile ni kazi kama kazi nyingine, kwa hiyo wapambane tu hivyo yani ili waweze kufikia malengo kama ambayo amefikia pale na muziki wetu uweze kusonga mbele zaidi.
Au sio mwana?
Yeah.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Kaskazini, ni mengi sana yameweza kuzungumza na raia ambao nimeweza kuzungumza nao huku mtaani, lakini swali kubwa linakuja kwako. Wewe unahisi hao wasanii wengine wanafeli wapi mpaka wanashindwa kuweza kufanya kama jinsi msanii Nandy ameweza kuandaa show zake mwenyewe? Drop comment yako hapo, unaweza kumwambia pia na mwana like, alafu ukaweza kushare pia, itakuwa imekaa poa sana, kwa sababu Kaskazini Mix tumejipanga kuhakikisha kwamba wewe unapata zile habari zote za moto moto ambazo zinakuwa zinapanda hapa. Triple D President babake na Clare Super Brother really gentleman, niko hapo kuhakikisha kwamba unapata maoni yote ya wananchi ambayo yanapatikana huku mtaani, lakini pia niko na director wangu kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kabisa, anaitwa Director Devi. Endelea kuenjoy Kaskazini Mix, njoo pale YouTube andika Kaskazini Mix, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini ukija pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter kupitia jina hilo hilo la Kaskazini Mix unaweza kutupata, usisepe.